Bwana mtazamaji wa CWB Cawabe Media, nipo na Anko Nzala.
Naam, naam.
Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
All the way from Niger. Lagos.
Naam.
How is Lagos jobo?
Hayo hapana. Hayo mali.
Vipi lakini?
Ah, Mungu ni mwema.
Hongera bwana kwa hatua ambayo umeipiga kwenye tasnia.
Shukrani sana.
Vitu vingi ambavyo unavifanya mimi na appreciate sana. Content zako kali sana mshikaji wangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana, kwenye hii tour ambayo ulienda nje, umebang up na ma content creator yule Pela kule na nini, ni impact gani ambayo wewe una feel umegain baada ya kwenda kule mbele?
Ah, nadhani mapokezi yamekuwa mazuri. Kwa hiyo hicho kitu kimefanya niwe katika hali ambayo natumai nitafanya vitu vizuri zaidi hapa na vitu vya surprise zaidi hapa. Kwa hiyo watu wasubiri tu, wakae mkao wa kula, wasubiri wafurahi.
Umebang na ma content creator wa kule, tofauti gani iliyopo kati ya ma content creator wa mbele kule na wa huku?
Ah, kule wanafanya sana kazi na wanashoot sana kaka. Muda wote wanashoot. Haijalishi muda gani, siku gani, watu wanashoot. Kwa hiyo ni watu ambao wanathamini sana content, kazi yao wanaofanya content. Kwa hiyo nadhani utofauti wetu ni huo, si Mungu, yani ile hali yetu ya kufanya kazi sana tofauti na wao, wao wanafanya sana kazi.
Ya content creation. Kuna siku moja tulikuwa tunapiga story na Kunze, unampata?
Naam, naam.
Akawa anasema kwamba Anko Nzala yule bwana kawaida tu, kuna content alifanya na Mo ile kawaida sana, afu yule ni kama msemaji hewa tu wa timu.
Comment uliziona?
Niliziona pia ndio.
Kama uliziona comment jibu tosha. Kwa hiyo mimi siongee.
Wewe una kipi cha kumwambia?
Sina cha kumwambia, comment zishaongea. Mimi sina cha kumwambia, mashabiki zangu washamjibu basi.
Yeah, inatosha kabisa.
Nitoka na natonga maji.
Sawa bwana, hongera kwanza kwa timu yako kufuzu mshikaji wangu.
Shukrani sana. Timu gani?
Simba. Au kuna timu nyingine?
Shukrani sana. Si nishapita, tulikuwa tunayochukua kombe letu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa hiyo nilikuwa nashangaa mbona bado muda wa kufuzu bado, sasa tuko na nini makundi bado.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo nilikuwa nimepata mshtuko.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Ah, wasikate tamaa kuishabikia timu yao. Watakuwa surprise sana haya makombe. Natumai tunaweza tukachukua.
Bwana noma sana. Kwenye kitu ambacho niliwahi kuobserve siku za nyuma, ulikuwa na ni urafiki ule, lakini kuna matani yalikuwa yakiendelea kati yako na Mr. Mwanya. Na mlikuwa mnataniana hapa na pale na nini, lakini at the end of the time mwanao amekuja kuingia kwenye incident nyingine hapa hivi na Baba Anjera. Kuna kitu gani ambacho wewe unaona katikati ya huu ugomvi na mwanao Mr. Mwanya?
Mimi na Mwanya. Mimi Mwanya tuna noma, wale ni macha wadogo waende bishane. Mimi ya level ya kina Mwanya kubishana mimi nimevuka. Sasa hivi mimi nabishana na Davido. Oyo.
Kwa hiyo kina Mr. Mwanya sasa hivi tena hamna.
Nimevuka. Mashabiki zangu wenyewe wanasema, "Oh, sasa achana nao bwana. Kina Mwanya unabishana nao nini bwana? Wacha kwa nani watoto kwa fanya watafanya wakati tamaa kufanya content." Kwa hiyo nawasikiza mashabiki zangu kama sawa kila raia.
Inakuwa poa sana. Bwana, sawa, shukrani sana. Kwenye swali langu la mwisho la kizushi kidogo, ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe unampenda?
Mwenye heshima. Mwenye heshima, ana akili ya maisha. Vingine Mungu anapanga, ni hivyo tu.
Kwenye hizo sifa ulizozitaja, mpenzi wako au uliye naye kwenye mahusiano sasa hivi anavyo?
Inshallah.